Tuko na MANFONGO leo na recently bwana MANFONGO ameonekana kwenye tamthilia za Mkojani, umeelewa eh?
Okay. Mm.
Kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi, he, MANFONGO kaingia kwenye kuigiza jamani.
Ah, jamani.
Umeelewa eh? Sa
Okay. Fursa popote. Bado Mchaga tu.
binafsi ndio soon utaniona pale kwenye jua kali pa.
Lamata jamani, mbona umzingatii kijana wangu?
Lamata Lamata dadangu. Kwani mimi sina sifa za kuigiza jamani? Hebu niangalie jua kali.
Jamani, ehe.
Umeelewa? Kwa hiyo tuko naye hapa MANFONGO na tumemuuliza kuhusiana naye kuingia kwenye swala zima la kuigiza, lakini pia ni kitu ambacho kitakuwa na mwendelezo ama ndo tumemuona tu kwa hizi episodes chache, tusitegemee kumuona tena.
Mm. Mm. Yeah, the episode chache.
Ukishakuwa msanii, ina maana unaweza ukabadilika kwa wakati uliopo. Kwa wakati uliopo unabadilika vipi? Kwamba unaweza ukawa katika upande wa kuigiza, unaweza katika upande wa kuimba, unaweza ukawa katika upande wa kuchora. Yote ni mojawapo ya usanii, ni uartisti, sio au sio? Kwa hiyo ni mojawapo ya kuniongeza ubunifu katika industry yangu naoifanya. Kwa hiyo natakiwa kupongezwa Mkojani kwa kugundua kwamba nina kipaji cha kuigiza.
Hongera sana.
Hongera Mkojani.
Nadhani amezipokea. Unadhani ni ndo shughuli yako nyingine ukiacha na mziki, na pengine kama kuna wadau wanatamani kukuona kwenye movie zao ukishiriki, wakupe scene na vitu vingine kama hivyo, uko tayari au ulifanya tu kwa Mkojani?
Ya mimi kwa kweli Mkojani ndo ananichukuaga, lakini sijasema kama niingie front ile moja kwa moja kabisa kama katika kuigiza, ila Mkojani ananichukuaga akiwa na mambo yake, twende kambini, naenda kambini kwa sababu naishi naye kama kaka kabisa, yani unaweza kusema ni kaka mlezi, si unanielewa vizuri? Yani naishi naye kama blaza mlezi, yani kwamba MANFONGO nakuhitaji kambini, hebu chukua kipande cha hapo hicho kinakufaa hicho, nachukua nafanya. Na hii yote ilitokana na ngoma Nagwa tulivyoshoot ile ngoma yetu ile nini ile movie yetu inaitwa nini ile tulishoot na ngoma Nagwa, Nagwa is back. Kwa ile Nagwa is back ile Mkojani akaona kipaji changu mbona akasema, ah, we na Nagwa mna kitu fulani hivi kama ubaria fulani, kwa hiyo utakopoona kava kava nafasi moja moja. Kwa hiyo akinihitaji kwa wakati na kwenda. Kama wengine wataona kama nina nafasi naweza nikanani kutaka mezani tutaandikishiana. Sababu tena sio tena kwenda kunitumia kama anavyonitumia kaka. Kaka ananitumia kwa sababu kagundua kipaji. Wewe ukitaka kunitumia utabidi utoe maokoto.
Bongo Movies wanakuona. Kwa maana sasa nachotaka kutaka kujua, anayekuja sasa hivi inabidi aje na hela. Huyu Mkojani akupi hata 100.
Maokoto naokota. Yaani hata sasa hivi hapa niseme nampigia simu blaza na shida na 50,000. Sasa hivi hapa mbele yako tumpigie uone hapa inaingia muamala.
Mpigie.
Sema salio hapa limekata. Mpigie hapo kwako. Sasa hivi. Sasa hivi Mkojani anatuma. Pigie.
Banga tumpigie Mkojani, anamfanyisha kazi bure huyu ndugu yetu.
So bure. Yaani maokoto naokota. Ukisema bure utamhukumu bure kaka. Maokoto naokota kwa kweli. Yaani muda wote nikimpigia tu bwana kaka mimi mdogo wako hapa nina shida na 50,000.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada.
Hapatikani baba Chituntu.
Baba Chituntu hapatikani. Basi sawa.